Kumbuka, utakapojisajili utapata mafuta ya Zaitul Mua 21 na asilimia 50 ya gharama zako za kujisajili zitaenda katika kuwasaidia watoto yatima. Baharul Maarifa, kisima cha maarifa, ndiyo habari ya mjini.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, ikiwa ni siku njema kabisa kwako, kama ilivyo ada na utaratibu, jambo jipya kabisa kuelekea dua kubwa kabisa itakayofanyika visiwani Zanzibar katika uwanja wa Judo ndani ya uwanja wa Amani. Dua hii itafanyika tarehe 31 mwezi wa 12 ikiwa ni siku ya mwisho kwa mwaka huu wa 2020. Dua ikiwa imeandaliwa na Sheikh Yusuf Ibn Diwani Ibn Mshindo itafanyika pale akiwaalika wahadhiri wengi kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kulia kwangu yupo Sheikh Yusuf Diwani, lakini pia kushoto yuko Sheikh Hilali Shaweji almaarufu Sheikh Kipozeo, lakini pia watakuwepo mashehe kadha wa kadha, bila kusahau amir wa wahadhiri nchini Tanzania Sheikh Rajab Salum Al-Kushairiu, atakuwepo Habibu Othman Mazinge, lakini kadha wa kadha mashehe watakuwepo. Labda Sheikh, nikija kwako Sheikh Yusufu, tunaelekea dua kubwa kabisa, na nadhani ulitanabaisha kwamba hii dua inafanyika kila baada ya miaka 7.
Sahihi.
Takriban miaka 7 iliyopita ilifanyika nchini Kenya.
Sahihi.
Watazamaji sasa wanataka kufahamu inafanyika Tanzania, visiwani Zanzibar.
Sahihi. Tayib.
Nini ambacho umejiandaa nacho na umati huu wa mashehe ulioalika?
Kwa kweli kwanza niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni kweli kabisa tumejiandaa vyema sana katika dua hii ambayo tunaita dua kun fayakun. Na tunaposema kun fayakun, ukitazama ndani ya Qur'an neno hili kun fayakun takriban limejirejea mara 8, yani limejirejea mara 8. Na katika kujirejea mara 8 katika taaluma za lugha unaweza kusema kun fayakunu au kun fayakun au kun fayakun, kama jinsi ambavyo ilivyo.
Ilivyo.
Maana yake ni dua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akaijalia matokeo makubwa sana, na hasa tunapokutana mashekhe mbalimbali kupitia katika mashekhe yao pia inawezekana ikawa ni kheri, kwa sababu umoja ndiyo rehma, na penye rehma ya Allah pana ridhaa ya Allah, na penye ridhaa ya Allah pana majibu yaliokuwa bora kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana aya ikaja, Mwenyezi Mungu akasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sio innama umuruhu, hakusema hivyo, amesema innama tena kwa adatul hasri, alafu ikaja amruhu. Maana yake inapokuja amruhu, maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutazama sisi waja wake, tunaomba nini, kwa wakati gani, sehemu gani, mazingira gani, nini tunataka, yeye atakuwa yu tayari kutupa katika hali za namna hiyo. Ndio maana tukawa tumeandaa dua hii, na inshallah kama jinsi ambavyo ilivyosikia mashekhe wakubwa watakuwepo, akiwepo Sheikh Hilali Kipozeo, mashallah ni katika wanavyoni wakubwa mashallah. Mimi binafsi namkubali sana kupita maelezo, atakuwepo siku hiyo na makubwa inshallah biidhnillah.
Labda nikija kwako Sheikh Hilali Shaweji maarufu hivyo, lakini kuna lile jina lako. Hebu kwanza mtazamaji alifahamu lile jina lako, na mara tu baada ya kulifahamu lile jina lako maarufu, nini wajiandae, nini wakitegemee hawa waumini ambao watakuja kwenye dua?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli mimi rafiki yangu Sheikh Yusuf Diwani alinipigia simu akaniarifu kwamba tarehe 31 mwezi wa 12 kutakuwa na dua kubwa Inaitwa kun fayakun.
Wa ta'ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayakun. Halafu dua hii inafanyika siku ya Alhamisi.
Naam, siku ya Alhamisi.
Katika zile siku tatu za siku mbili za kufunga, Jumatatu na Alhamisi, dua imeangukia Alhamisi, Sheikh.
Naam, na hii Alhamisi yuko mwanachuoni mmoja
Naam.
anaitwa Al-Imamu An-Nasafi.
Tayib.
Anasema ile ni Lailatul Qadri ya wiki, yani ikiwa Alhamis kuamkia
Sahih.
Ijumaa.
Ijumaa anaita Lailatul Qadri ya wiki.
Tayib.
Kama kuna Lailatul Qadri ya mwaka, yani
Naam.
Tunaanza na hii ya wiki.
inayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi Lailatul Qadri ya wiki ndio inapatikana usiku wa Ijumaa, yani Alhamis.
Tayib.
Kwa hiyo ile Alhamisi yenyewe mpaka Ijumaa, wallahi nyakati hizo zote ni za kumswalia Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, basi khairati nyingi zinapatikana.
Allahumma salli wa barik alayhi.
Kwa hiyo umuhimu wa dua ni mkubwa, ndio maana tukakubali kwamba tutashirikiana naye Sheikh Yusuf Diwani katika jambo hili. Manake sio dua tu peke yake, kutakuwa na naswaha, mashekhe watatoa naswaha, tutafaidika, na vile vile dua zitafanyika, kila mwenye haja yake Mungu atamkidhia, kwa sababu kuna hadithi sahihi kwamba hawakusanyiki watu 40 isipokuwa mmoja wao ni
Sahih. Allahumma amin.
Kiongozi.
waliyullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
Sahih. Tayib.
Sasa watu wanakusanyika zaidi ya 1000 au zaidi ya 500 au zaidi ya 100 tu.
Naam.
Sasa huoni kama kutakuwa na kheri kubwa? Mawalii watakuwa wengi hapo.
Sheikh Kipozeo, wewe ni mmoja wa mashekhe ama wahadhiri ambao umealikwa na mwandaji wa dua ile Sheikh Yusuf Diwani, na katika dua ile kutakuwa na kichinjo na pia baadhi ya kile kitakachokuwa kimepatikana kama alivyotanabaisha mwandaji mwenyewe Sheikh Yusuf Diwani, 50% ya wale waliojiandikisha itaenda kwa ajili ya sadaka watoto yatima. Hili tukio unalizungumziaje?
Tukio hilo sahihi halina mushkili, kwa sababu si Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tadawau mardakum bisadaqa, tadawau, yani maana yake watibieni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka.
Tayib. Tayib.
Taib.
Kwa hivyo sadaka nzuri ni ile ya kumwaga damu, Sheikh.
Sahih.
Sadaka ya kumwaga damu ina siri kubwa sana. Wameeleza wanawachuoni wengi, Imam Suyuti na nani, wameeleza kuhusu, yani habari yake pana, hatuna ule wasaa wa kuweza kuyaeleza yote, lakini tunasema hadithi ya Mtume natutosha kwamba tadawau mardakum bisadaqa, yani watibieni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka.
Sahih.
Sadaka kubwa ni kuchinja, Sheikh.
Mtazamaji, sadaka kubwa ni kuchinja, na mbuzi ambao watachinjwa ni zaidi ya 100 mpaka sasa. Hata wewe bado unayo nafasi ya kujiandikisha. Namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini ndio namba za kupiga, iwe kwa kupiga kawaida, kwa WhatsApp utapewa maelekezo. Lakini pia bado kama una sadaka yako ya kichinjo unaweza ukapiga simu ukawasiliana na mwandaji Sheikh Yusuf Diwani, ukaelekezwa jinsi gani ya kupeleka kichinjo chako pale, kitapokelewa na hata wewe uliye mbali basi pia una uwezo wa kufanya lile ambalo linastahili, na jina lako litatajwa siku ya dua, na wakati wa kuchinjwa jina lako litatajwa. Ni mmoja wa watu ambao utakuwa umeshiriki. Una lolote la kuongezea Sheikh?
Naam, yani tukizungumzia kuhusu habari ya vichinjwa, yani kuchinja kwa ajili ya dua, wallahi bahari yake ni pana, lakini yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu
Naam.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam anajiita Ibnu Dhabihaini, yani mtoto wa wachinjwa wawili.
wasallam. Aywa. Sahih.
Anakusudia Nabiyullah Ismail pamoja na babake mzazi Mzee Abdallah ibn Abdul Muttalib.
Naam. Naam. Sahih. Yallah.
Mzee Abdullah ibn Abdul Muttalib alikuwa anataka kuchinjwa, Sheikh, na baba yake Mzee Abdul Muttalib, kwa sababu alikuwa kapata watoto wengi, lakini alisema akipata mtoto wa kiume atamchinja.
Allahu akbar. Naam. Tayib.
Kiapo kile.
Naam, kama nadhiri.
Nadhir. Naam.
Kwa hiyo ikabidi atake kuchinjwa Mzee Abdullah ibn Abdul Muttalib ambaye ndiyo babake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo kijana ndo keshazaliwa, babake Mtume ndo kazaliwa, anataka kuchinjwa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Basi akaja mtu mmoja anaitwa Ikrima. Yule bwana yeye akasema hapana, asichinjwe huyu mpaka ipigwe kura.
Tayib.
Wakapiga kura, kila wakipiga kura huku wanaweka ngamia 10, huku jina la mzee Abdullah.
Yalla.
Basi inadondoka achinjwa Abdullah, achinjwa Abdullah. Mwisho kabisa ndo ikathibiti kwamba wachinjwe ngamia.
Sahih.
Wakachinjwa ngamia 100 Sheikh. Maka nzima ikawa kama sherehe, nyama imeenea Maka mzima.
Nyama
Tayib.
Kwa hiyo Ibnu Dhabihaini aliposema Mtume kwamba ana Ibnu Dhabihaini, mimi ni mtoto wa wachinjwa wawili, anakusudia Nabiullahi Ismail pamoja na baba yake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wasallam.
Kwa hiyo ina asli, kuchinja kuna asli.
Sahih. Naam.
Kuchinja kuna asli. Kwa hivyo jambo la kuchinja jambo kubwa sana. Ikiwa Mtume Ibrahim alifikia kutaka kumchinja mpaka mwanawe, tena akafanya kama kumshauri, lakini si kumshauri, alikuwa anataka kusikia fikra kutoka kwa mwanawe. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara.
Naam. Sahih.
Naam, naam.
Mwanangu, mimi nimeota usingizini na kuchinja, na ndoto za mitume ni wahi.
Sio uongo.
Sahih.
Kwa hiyo mtoto kwa sababu ni mwema akasema ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin.
Sahih.
Baba, wewe fanya unaloamrishwa na Mwenyezi Mungu, mimi utanikuta miongoni mwa wenye kusubiri.
Naam.
Kwa hiyo kuchinja alafu dua, kuchinja alafu dua ni kitu kikubwa sana.
Shukrani.
Na hapo watahudhuria hata malaika.
Sahih.
Kwa hiyo ni jambo la kuhudhuria kwa wingi sana. Mimi mwenyewe binafsi nitakuwepo.
Insha Allah.
Kama uhai ukiwepo nitakuwepo.
Insha Allah.
Mzee Mazingi atakuwepo.
Mashaallah. Allahu akbar.
Rajab Salim atakuwepo, Al-Kushairi na wengi wengineo.
Mashallah. Tayyib.
Kwa hiyo tuhudhurie kwa wingi ili tuje kupata faida, kusikia maneno ya Mungu, pia kusikia dua na kuitikia dua, tupate kukunjukiwa mambo.
Insha Allah. Naam. Insha Allah.
Tuna mambo mengi hasa kwa wakati huu tulionao.
Sahih. Sahih.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Mtazamaji, ni ndogo tu hii ambayo nimeleta kwako. Labda Sheikh Yusuf ambaye ni mwandaaji wa dua hii kubwa kabisa ya kichinjo.
Naam.
Taratibu za kujiandikisha, wengine bado labda ndio kwanza wameingia sasa hivi kwenye mitandao, wanataka sasa kujua taratibu za kujiandikisha.
Tayib.
Nafasi bado ipo au imejaa?
Hakika kabisa nafasi inakaribia kujaa. Nafasi inakaribia kujaa katika kujiandikisha, na kuyafanya hayo ni kwa sababu ya kumthamini pia huyu mtoto ambaye yeye kasahaulika. Tunajua kama kuanzia mwezi wa kwanza hapa watoto wanakwenda mashuleni na mahitaji mbalimbali. Sasa hawa watoto yatima ni katika watoto waliosahaulika. Kwa hiyo tunahitaji tufanye jambo ambalo litakalowafanya na wao kupata faraja. Na Sheikh wangu hapa Sheikh Kipozeo amesema jambo moja zuri sana katika masala haya ya kuchinja. Pia zile nyama zitakazochinjwa pia zitakwenda kuwafariji watoto yatima na hata wale wasiojiweza pia itakwenda kugaiwa wapate angalau kitoweo katika siku hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah.
Najua Allah anasema fasalli lirabbik wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje.
Rabbika wanhar, ya Mola wako
Ukitazama katika fani ya mantiq hii salli ni kalimatul manqul, ni neno manqul. Tunaposema manqul ni neno ambalo limetoka katika maana yake ya asli likahama kabisa likaenda kutumiwa katika maana nyingine, ile ya asili ikawa imeachwa pembeni. Sasa tunaposema kusali, maana yake ni jumla ya ibada zote ambazo Mwenyezi Mungu anaziridhia. Maana yake sasa ingekuwa ni sala kama hivyo tunavyofahamu, maana yake ingekuwa kila baada ya sala mtu itakiwa aende pale msikitini na mbuzi wake, baada ya sala anachinja, lakini haikuwa hivyo.
akachinja.
Kumbe imekuwa ni amru lil ibaha. Kwa mujibu wa watu wa fani ya balagha wanasema hivyo, ni amri ya uhalali wa kufanya tukio hilo panapo ibada ukachinja, ni katika jambo bora sana biidhnillahi alkarim. Ndio maana tunasema kwa matukio yanakwenda kufanyika pale mahala, dua itakuwa kun fayakun biidhnillahi alkarim inshallah. Kwa hiyo watu namna ya kujisajili ni kufanya mawasiliano katika namba hizi ambazo wanaziona, watapewa utaratibu popote mtu alipo, hata kama yupo nchi ya mbali anaweza akajisajili biidhnillah, na inshallah siku ya dua, kwa sababu dua kun fayakun ina vipengele 12. Katika kila kipengele tutakuwa tunasoma yale majina kutokana na alfabeti za watu namna zilivyo.
Alafu tunaweka nia, Mwenyezi Mungu, hawa tuliowataja hapa ni katika waja wako ambao wameshiriki nasi katika kulifanya jambo hili na kuwafariji watoto mayatima. Ya Rabbi, kwa tendo hili ambalo wao wamelifanya, Mwenyezi Mungu, waja wako hao wana shida zao, wana haja zao. Ya Rabbi, wafanyie mambo yao kwa hurma na utukufu wako. Haya ndo mambo ambayo tunakwenda kuyafanya mnamo tarehe 31. Inshallah biidhnillahi alkarim, kutakuwa na kheri nyingi sana.
Mtazamaji, hii ni Kun Fayakun, dua kubwa kabisa, siku ya mwisho ya mwaka huu wa 2020, siku ya Alhamis tarehe 31. Dua itafanyika uwanja wa Judo, ndani ya uwanja wa Amani pale visiwani Zanzibar. Karibu wewe, njoo na mwanao, njoo na mjukuu wako, njoo wote kwa pamoja. Mashehe wengi watakuwepo kama hivi ambavyo umeanza kusikia. Takriban wiki ya pili sasa tunakwenda tunawataja mashehe ambao watakuwepo. Mwandaaji kama ilivyo kawaida ni Sheikh Yusuf Ibn Diwan Ibn Mshindo. Wasiliana naye kwa namba hizi ambazo zinatembea hapa chini. Karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Mzanzibari na Mtanzania kwa ujumla, markazi yako bora ya Baharul Maarifa wanakuletea dua kubwa, dua mujarabu, dua ya kuuaga mwaka 2020 na kuukaribisha mwaka 2021 miladia. Duau kun fayakun. Dua kuwa na inakuwa kwa idhini yake Allah. Siku ya Alhamis tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 baada ya salatu adhuhuri pale pale katika ukumbi wa Judo kwenye uwanja wa Amani. Dua hii ni mujarabu sana. Dua hii itaenda sambamba na zawadi bora yenye uwezo wa hali ya juu katika kumsaidia mwanadamu katika shida, matatizo na maradhi mbalimbali. Na hii ni kiboko kweli kweli katika kuondosha uchawi na kuwatia adabu wachawi na majini pamoja na mashetani. Zaitul Muaishirina. Dua hii itaenda sambamba na kafara ya vichinjo ya ng'ombe pamoja na mbuzi zaidi ya 100. Wahi kujisajili mapema ili uweze kuhudhuria katika dua hii kwa ukamilifu wake. Fika kwenye markazi Tobo la Pili kwa kujisajili, au unaweza kupiga namba
zifuatazo: 0712316222 au 0756634277.
Kumbuka, utakapojisajili utapata mafuta ya Zaitul Muaishirina moja na asilimia 50 ya gharama zako za kujisajili zitaenda katika kuwasaidia watoto yatima. Baharul Maarifa, kisima cha maarifa, ndiyo habari ya mjini. Wabillahi tawfiq.
روحك بروحي والله لا أفديها.